Hawa ndio viongozi 10 walio katika chama cha Freemason. Kiongozi wa kwanza anayeshika nambari 1 ni Benjamin William Mkapa. Benjamin William Mkapa inasemekana ndiye kiongozi mkuu wa Afrika Mashariki baada ya kifo cha Sir Andy Chande, na picha hii inaonyesha alikuwa na kiongozi wa Freemason Afrika Mashariki Sir Andy Chande. Na hivyo alikabidhiwa cheo cha kuwa kiongozi wa Freemason Afrika Mashariki. Wa pili ni Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Huyu alikuwa ni rais wa awamu ya pili, na picha hii inaonyesha moja kwa moja akiwa na bosi wa Freemason Sir Andy Chande wakifanya moja ya mazungumzo ya siri. Na hivi Bwana Ali Hassan Mwinyi anakuwa ni rais wa pili anayetambulika katika chama hiki cha siri cha Freemason. Bwana Ali Hassan Mwinyi huyu alikuwa ni rais wa awamu ya pili baada ya Nyerere. Inasemekana pia the latest Nyerere naye alikuwa mojawapo, lakini hakufahamika zaidi. Nambari 3 kama unavyomwona kwenye picha hii ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na Jakaya Kikwete alikuwa akifanya mazungumzo na bosi wa Freemason Sir Andy Chande katika picha kama unavyomuona hapo. Kafara wamezitoa nyingi kama ile meli, ajali ya meli ya Zanzibar kipindi kile, ni moja ya kafara kubwa ambazo zilitokea kipindi cha utawala wa Kikwete. Nambari nne inakamatwa na Amani Karume kama unavyomuona hapo. Huyu alikuwa ni rais aliyestaafu wa Zanzibar. Hapo alikuwa akifanya moja ya kikao na bosi wa Freemason Sir Andy Chande, na hivyo moja kwa moja kuashiria kuwa naye ni memba wa kikundi hiki cha siri au Freemason. Sa huyu Karume alikuwa akiwashawishi vijana wa Zanzibar. Na nambari 5 inakwenda kwa Dr. Harrison Mwakyembe, aliyekuwa waziri wa sheria na sasa amebadilishwa amekuwa waziri wa habari. Picha iliyotangulia umeweza kuona akifanya kikao cha siri na aliyekuwa bosi wa East Africa Sir Andy Chande ambaye alikuwa ni rais wa Freemason, na hiyo kuonyesha wazi kuwa Mwakyembe naye ni mwanachama wa chama hiki cha siri hiki cha Freemason. Mwakyembe stili ni waziri wa habari katika awamu hii ya Magufuli. Na nambari 6 inakwenda kwa mke aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Huyu ni Mama Anna Mkapa. Mama Anna Mkapa pia naye yuko kikundi hiki cha Freemason, na yeye anafanya kazi ya kuwashawishi wanawake kuweza kujiunga na hiki chama cha siri, chama cha Freemason. Ndiyo cheo chake kuwashawishi wanawake. Nambari 7 inakwenda kwa aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya tatu, kama unavyomuona akiwa na mwanachama bosi wa Freemason Sir Andy Chande. Huyu ni Frederick Sumaye, ambaye alikuwa waziri mkuu wa awamu ya tatu na hivi sasa alifanya maamuzi ya kujiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hiki ni cheti ambacho Frederick Sumaye alipata kutoka kwa bosi wa Freemason Sir Andy Chande alipokuwa kiongozi wa Freemason. Huyu hapa ndo Sumaye. Hivi sasa aliamua kujiunga na Chadema. Kiongozi mwingine nambari 8 ni huyu ni kiongozi wa IPP Reginald Mengi, hapa picha akiwa na bosi wa Freemason Sir Andy Chande. Reginald Mengi ni tajiri namba 4 wa Afrika Mashariki, lakini pia ni tajiri nambari 2 wa Tanzania. Lakini utajiri wake sio bure, utajiri wake unatokana na nguvu za Freemason. Huyu anahimiza pia vijana kujiunga Freemason. Nambari 9 inakamatwa na kiongozi wa wasanii wa WCB Wasafi, huyu ni Diamond Platnumz. Kila mmoja anamfahamu Diamond Platnumz, ana mapete na ishara mbalimbali za Freemason, lakini pia Diamond Platnumz ana Digrii tatu za Ufreemason na hivyo kuwa na cheo kikubwa katika chama hiki cha Freemason, na hivyo kuwezesha vijana kibao kuweza kujiunga kama vile kina Harmonize, kina Rayvanny na wengine. Kwa hiyo ni mshawishi kwa upande wa wasanii waweze kujiunga na chama hiki cha Freemason. Na nambari 10 inakamatwa na mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya 4, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Na Lowassa ana ishara ya pete ambayo huwa anaivaa kidoleni. Ile pete ni pete yenye ishara kibao au alama kibao za Freemason. Kwa hiyo hiyo ni top 10 ya viongozi wakubwa ambao ni Freemason. Asante kwa kusikiliza na.